Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, leo hii napenda kushiriki na wewe katika kukisoma kitabu hiki cha Hekima Suleiman kuanzia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 15. Kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 15. Hapa Mwenyezi Mungu ametuonya na kutukaripia. Kwanza amewaonya na kuwakaripia wale watu wanaohusika na utoaji wa maamuzi hapa duniani, mahakimu, mawakili, polisi na vyombo vyote vinavyosimamia haki. Lakini pia hata mtu mmoja mmoja utetee haki, usitetee uongo. Pendeni haki enyi waamuzi wa dunia, tafakarini habari za Bwana kwa moyo mwema na kumtafuta katika unyofu wa moyo, kwa sababu huonekana nao wasiomjaribu na kufunuliwa kwao wasiokosa kumwamini. Mradi fikra zilizopotoka hutenga wanadamu na Mungu, na enzi yake ikijaribiwa huwafadhaisha wajinga. Hekima haingii katika roho ya mtu awazaye maovu, wala haikai katika mwili wa mtu aliyefungwa rehani na dhambi. Kwa kuwa Roho Takatifu yenye maadili huikimbia hila, hubumbuluka, hujiepusha na fikra zisizo na akili, hufadhaisha kuingiwa na udhalimu. Maana hekima ni roho ambayo huwapenda wanadamu, wala hawamwachilii mkufuru hatia ya midomo yake, kwa sababu Mungu huvishuhudia viuno vyao na kusimamia hasa moyo wake na kusikiliza ulimi wake. Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inayoviunganisha viumbe vyote hujua maana ya kila sauti. Kwa hiyo kila anenaye yasiyo haki hafichiki kabisa, wala haki haimpiti ikifanya hukumu. Yaani katikati ya mashauri yake mtu mwovu atachunguzwa, na sauti ya maneno yake itamfikia Bwana, ili maasi yake yahukumiwe. Ndiyo maana kuna sikio la wivu ambalo husikiliza yote, wala kelele za manunguniko hazistiriki. Jihadharini basi na manunguniko yasiyofaa, na kujizuia ndimi zenu na masingizio. Mandhari neno linenwalo kwa siri haliendi bure, na kinywa kisemacho uongo huiangamiza roho. Msijitakie mauti katika ukosefu wa roho zenu, wala msijivutie uharibifu kwa kazi za mikono yenu. Yaani Mungu hakuifanya mauti, wala haimpendezi walio hai wakipotea. Kwa maana aliviumba vitu vyote ili vipate kuwako, na nguvu za uzazi zilizomo ulimwenguni ni za kuleta siha, wala hakuna ndani yake sumu yoyote ya uharibifu, wala ahera haina milki kama ya kifalme hapa duniani, maana haki yaishi milele. Mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, katika kitabu hiki cha Hekima Suleiman, Mwenyezi Mungu ametuonya mambo kama matatu. Jambo la kwanza, ameonya kila mtu duniani hapa ni mwamuzi. Unaweza kukuta labda unaweza kushuhudia kosa likitendeka afu ukachukuliwa kama shahidi. Mwenyezi Mungu anakuasa utetee ukweli, utetee haki, usipindishe haki wala usitetee uongo. Lakini pia hapa Mwenyezi Mungu anasema kila neno unaloongea haliwezi kwenda bure. Kuna sauti inayoyasikiliza maneno yako, yani inakuwa kama ina rekodi. Kwa mwisho wako utayatolea hesabu hayo maneno yako unayoongea. Wala manunguniko hatupaswi kuwa nayo. Hatupaswi kuwa na manunguniko, tunapaswa kuwa wenye furaha na uchangamfu. Hatupaswi kuwa na manunguniko. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia hakuiumba mauti wala hafurahishwi na kitendo cha watu kufa. Aliumba viumbe vyote ili viishi milele. Kwa hafurahishwi na kifo. Ndugu yangu, tetea haki, uwe mtu mwenye hekima, Usiwe mtu wa manunguniko. Kila neno unaloliongea kuwa makini, usije ukamkwaza Mwenyezi Mungu. Kumbuka, kila neno unaloliongea utalitolea hesabu siku za mwisho. Hiyo ni Injili tuliyosoma kwenye kitabu cha Hekima ya Suleiman, kuanzia katika aya ya kwanza, kuanzia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 15. Mwenyezi Mungu akubariki na kuomba usubscribe channel yetu ya Badeda TV. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akubariki kila shughuli unayofanya iweze kubarikiwa, iweze kusonga mbele. Amina.